Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Wengi wetu tulitamani kusikia neno kutoka kwa Harmonize baada ya ushindi mzito wa tuzo tatu kule Marekani, tuzo za African Entertainment Award ambazo Harmonize ameshinda vipengele vitatu. Kipengele cha kwanza ikiwa ni mwanamuziki bora Afrika, lakini pia kipengele kingine ikiwa ni video bora, lakini kipengele kingine ikiwa King of Afro Bongo. Sasa Harmonize bwana ameweza kushare jambo na sisi, na sisi kama ilivyoada tumeona tuweze kukuletea ili uweze kujua ni nini ambacho Harmonize amezungumza baada ya kushinda tuzo hizo tatu. Of course hakupata nafasi ya kufanya interview, lakini pia hajarudi Bongo, kwa hiyo huwezi kuona interview ya Tanzania ambayo Harmonize amefanya nowadays mpaka pale atakaporudi na tuzo zake. Kupitia ukurasa wake wa Instagram amezungumza na mashabiki. Harmonize ameandika jumbe kama mbili hivi kwenye ukurasa wake, huku akiambatanisha na video inayomuonesha akiwa kitandani amepumzika na tuzo zake hizo. Na ujumbe wa kwanza wa Harmonize ameandika hivi: "One of big night in the game, big night in my music career. Asanteni sana nyote mlionipigia kura, asanteni pia mliotamani kuona hili linatokea. Huu ni mwanzo. Special thanks to African Entertainment Award USA. Nimepokea salamu za hongera na pongezi zenu za dhati. Nawashukuru sana Tanzania to the world." Hivyo ndivyo alivyoandika Harmonize. Ni ujumbe wake wa kwanza kwenye ukurasa wake wa Instagram. Lakini ujumbe wa pili, Harmonize ameandika hivi: "Binafsi yangu tangu nianze muziki nilijitahidi sitokuwa msanii wa tuzo kwa kuogopa kuwa disappointed. Anyways, nimegundua siwatendei haki mashabiki zangu pamoja na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo ni waahidi tu, kuanzia mwakani tunakula nao sani moja. Kila tuzo tunapambania kwa maslahi yenu, Konde Gang FC and taifa kwa ujumla." Hivyo ndivyo alivyoandika Konde Boy kupitia ukurasa wake wa Instagram. So amezungumza na mashabiki kwa kueleza kwamba usiku wa kuamkia leo kule Marekani umekuwa ni usiku mkubwa sana katika maisha yake na katika muziki wake pia, na hivyo amegundua umuhimu wa kuchukua tuzo na ameona the way mtu anavyofeel furaha endapo unashinda tuzo. So amegundua kwamba aliyokuwa anadhania kwamba kupambania tuzo labda ni ushamba sometimes, kwa sababu aishawahi kufanya interview huko nyuma akasema kwamba yeye hafanyi muziki kwa ajili ya tuzo na ndio maana haangalii sana tuzo bali anaangalia kuleta good music. Ameona kama hizo kauli zake si nzuri, ni kidesign kama anawahujumu mashabiki zake na taifa kwa ujumla. So amewaahidi kwamba kuanzia mwakani ni mwendo wa kula nao sahani moja. Sijui anakula na kina nani hapa, ila mimi naamini anakula na kina Wizkid na kina Burna Boy kama alivyokula nao kwenye hizi tuzo za African Entertainment Award na ameshinda. Kwa hiyo tusubiri mengi labda kutoka kwa Harmonize very soon, kwa mujibu wa kile ambacho mwenyewe amekizungumza kwenye maandiko haya ambayo ameandika kwenye ukurasa wake wa Instagram. So mimi hayo ni machache tu ambayo nilitaka kushare na wewe niweze kujuza kutoka kwa Harmonize. Nikuombe subscribe YouTube channel yetu kama bado hujafanya hivyo, tuendelee kuhabarishana habari mbalimbali. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.